Mambo of course yuko poa ni headline za mwanadada QUEENDARLINEE baada ya kusemekana ameachana na mume wake ambaye ni Isiaka Mtoro. Darlene inasemekana ameachana na mumewe, ambapo kwa mujibu wake mwenyewe ameonekana tu yuko happy na mambo yake yanaendelea, hajasema lolote. Watu walijua kuwa ameachana na mume wake baada ya kuposti kitu ambacho watu kiliwaacha midomo wazi na kuandika hivi: usikubali kupokea kila ushauri wa rafiki zako kuhusu mkeo. Wanaweza kukushauri mkeo asivae nguo za busara na ukajua ni jambo la heri, kumbe wanapata tabu sana wakati wa kumvua hizo nguo. Kisha akaweka emoji chini vya kama kuonyesha ishara hivi kwamba watu watazame kile juu alichokiandika. Baada ya kuposti katika Insta story yake na baada ya muda mfupi akafuta posti hiyo, ndipo watu wakaunganisha kuwa moja kwa moja QUEENDARLINEE amepewa talaka na mumewe ambaye ni Isiaka Mtoro. Tusahau kuwa hivi karibuni inasemekana mke mkubwa wa Isiaka ameachika tayari. Isiaka amempa talaka tatu yule mke mkubwa kutokana na sababu ambazo inasemekana amekuwa mjamzito na mimba hiyo sio ya mume wake ambaye ni Isiaka. Sasa baada ya Darlene naye baada ya siku mitatu kupost kitu kama hicho, watu wakasema kuwa Darlene naye ndio imemshinda, ameachwa, laana ya bi mkubwa inafanya kazi. Watu wakasema mengi sana kwamba bi mkubwa ananungunika kuhusiana na mali zake wanatumia wao, ndio maana na Darlene naye ameachwa. Lakini Darlene akaonekana tu yuko zake na furaha, hana wala shaka yoyote, lakini ameona isiwe shida, acha aposti hiki. Akaposti katika Insta story yake na kuandika kuwa kama sukari ikiachwa kutumiwa duniani, basi na mimi nitaachwa na Isiaka Mtoro. Akaendelea kusema, kuelekea siku ya wanawake duniani, mimi kama mama mwenye watoto wawili na ndoa moja, narudia tena na ndoa moja. Je, unataka kujua kwa nini nimesema ndoa moja? Hayo hajamalizia kwa nini amesema hivyo na ndoa moja. Ana maana yake mwenyewe kusema kuwa na ndoa moja. Katika kuposti hiyo, kama kawaida, watu wakaja na kukomenti, watu mbalimbali wakakomenti na kusema, mwingine akasema kuwa oya we, akaishia hivyo. Mwingine ambaye ni Mbosso akakomenti eti mwenyewe ndo kwamba umegoma kuzeeka eh? Kisha akaweka viemoji vya kucheka. Official Zuchu naye akakomenti akasema kabisa, akaweka na viemoji mbele ambavyo ni vya ravu na vya makofi hivi. Watu wengi wakaendelea kukomenti kumsifia kuwa amependeza, wengine wakasema kuwa hakuna mtu mbaya. Hii ni baada ya video yake hiyo inayoonekana kuwa amekuwa mrembo sana QUEENDARLINEE, na watu siku zote wanamwambiaga QUEENDARLINEE ana sura mbaya, lakini yeye huwa hajali kuhusiana na hilo, ameendelea tu na mambo yake. Kwa mujibu wa Darlene, pamoja na kuandika hayo, hapo moja kwa moja unapata jibu na unapata picha kamili kuwa hawajaachana na mumewe ambaye ni Isiaka Mtoro, na amekiri kuwa hawawezi kuachana leo wala kesho. Na Darlene mara nyingi huwa anaposti kuwa mkisubiri yeye haachwe, kama umesimama basi chukua kiti ukae ili uendelee kusubiri, kwa kumaanisha kuwa hawezi kuachwa kirahisi rahisi ama kuachwa hivi karibuni. Kwa hiyo watu wanaodhania kuwa ndoa hii imekufa, basi ndoa bado inaendelea na ina shamiri tu kila siku kwa mujibu wa Darlene mwenyewe. Wale wambea ambao walikuwa wanataka kufahamu kuwa ndoa hii imekufa kweli, ndoa bado ipo. Wanaotaka wale siku zote kusema mtaachana, sijui kama mtaendelea kusema na kujipa moyo, lakini mwenyewe amethibitisha kuwa ndoa yake bado ina uhai na wanaendelea tu na furaha zao. Mimi sina la ziada. Kumbuka hii ni Rau Media, usisahau subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Jacqueline Komba, nikutakie siku njema, kwa heri.